Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Sadaqa Allahu alazim. Walillahi alhamdu. Ni mashindano ya kina mama ya kitaifa ambayo jumuiya ya Ummi almu'minina Aisha umejiandaa kuwakaribisha kina mama wote wa Dar es Salaam na wa nje ya Dar es Salaam kuhudhuria mashindano makubwa ya kuhifadhi Qur'an ya mama zetu, dada zetu, shangazi zetu, ambayo ni ya kihistoria, ambayo kwa hakika mama huyu anaposoma Qur'an basi familia na taifa kwa ujumla wake vimesoma Qur'an. Ukimshika mama, al-ummu madrasa, mama ndiyo chuo. Leo kina mama wetu wanasoma Qur'ani vizuri. Mama akisoma Qur'ani vizuri, mtoto ndani ya nyumba atasoma Qur'ani vizuri. Ni mashindano makubwa tarehe 7 mwezi wa 8. UMAIF wamejipanga vizuri kuwapokea kina mama wa Kiislamu kuanzia saa 1:30 au saa 1 kamili pale katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Ni maeneo ya Posta, ni ukumbi wa viwango, ukumbi ambao unafanana na usomaji wa Qur'an. Kina mama jitokezeni kwa wingi, tualikane. Mimi nitawakaribisha familia yangu wahudhurie, shangazi zangu, mama zangu, wake zangu, dada zangu, wote kwa pamoja. Nawe pia waruhusu wahudhurie katika mashindano haya. Ni jambo la kheri siku hiyo, ili tuone dada zetu, mama zetu namna walivyojipanga kwa kusoma Qur'ani Karim. Qur'ani ndiyo kila kitu, Qur'ani ndiyo maisha, Qur'ani ndiyo mwongozo na ndiyo nuru wa muumini wa Kiislamu, lakini pia ni hudan linnas, ni mwongozo kwa watu wote. Tujitokeze tarehe 7 ukumbi wa Mwalimu Nyerere chini ya UMAIF Ummu el-Mu'minina Aisha, taasisi ambayo inaendelea kufanya vizuri, na niwaombe sana Jamaatul Khair waendelee kuiunga mkono taasisi hii. Tuisapoti taasisi hii ambayo inafanya kazi kwa ajili ya kina mama wa Kiislamu. Ukimtumikia mama wa Kiislamu umetumikia jamii kwa ujumla wake. Na kauli mbiu yetu ya mashindano haya, Qur'ani ndiyo ukombozi. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.